Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko salama, lakini usingizi ni mwingi sababu ya kufanya kazi za watu. Pana kitu cha muhimu nitaka kushare na nyinyi kwa pamoja. Tushare, wenda kikatunufaisha sana inshallah. Watu tutafute position. Tutafute position. Mashallah. Hakuna kitu kizuri kama kukaa ukawajua watu. Kwa sababu mi huwa nasema kila siku, engo zote ambazo utaishi ama kukaa ni utakaa na watu, utashirikiana na watu. Sasa pana kitu kinaitwa mental cycle. Mental cycle, mzunguko wa akili au mzunguko wa kiakili. Ndugu zangu, ni mental cycle ni inatumika kutuangamiza, lakini pia tunaweza tukaitumia kuangamiza ikiwa tuna akili. Afala taqilun hal yastawi alladhina ya'lamuna wala ya'lamun, hivi watakuwa sawa wale wenye kujua na wale wasiojua? Hawawezi kuwa sawa. Mental cycle ndiyo mfumo unaotumika katika kuitawala dunia na katika kupata yale yote ambayo mtu anayataka, kwa sababu akili za watu wengi ni ngumu kuzitawala ama kuzizunguka. Hasa mental cycle inakusaidia kuitawala akili ya mtu na kuizunguka, huku yeye anajua yeye ndo kakutawala wewe, kumbe wewe ndo umemtawala yeye. Hiyo ndo mental cycle. Mfumo wa kawaida unaweza mtu ukahisi umemtawala mtu, kumbe yeye ndo kakutawala, lakini ukitumia mental cycle mtu atatawaliwa au wewe utatawaliwa pasi na kujua kwamba umetawaliwa. Yaani kumbe wewe ni mjinga, akili yako imefinywa finywa na huyu hajui chochote. Natoa mfano wa kwanza kati ya mifano zaidi ya 500. Kisa cha Nabii Yusuf pamoja na baba yake Yakubu na watoto wake. Walipoenda kumuomba baba yao, baba yetu, turuhusu tumchukue mdogo wetu Yusufu aende pamoja na sisi machungoni tukichunga mbuzi na kondoo. Baba yao akawaambia, watoto wangu, okay, sio kwamba mimi sipendi nyinyi mwende na mdogo wenu mkifanya machungo. Anasema isipokuwa nahofia msije mkajisahau katika michezo, mdogo wenu akaliwa na mbwa mwitu. Akaliwa na nini? Na mbwa mwitu. Haona hawa watoto baada ya kukubaliwa ombi lao kwamba sasa nendeni na mdogo wenu mkachunge hizo mbuzi mnazotaka kuchunga, walipotimiza lengo lao ambalo walikubaliana katika fatwa yao, walikaa chini wakapeana fatwa wenyewe kwamba tumchukue huyu mdogo wetu tukamtie kisimani kwa lengo la kumuua, lakini Allah alimuhifadhi. Waliporudi kwa baba yao walisemaje? Wakasema baba yetu, kwanza wakaangalia akili ya mzee inaamini katika nini. Akili ya mzee inaamini katika mbwa mwitu, na inaamini kwamba sisi ni watoto tunaweza kucheza tukajisahau. Basi wakaitumia akili yake kama inavyoamini. Baba yetu, tulienda kucheza tukamwacha Yusuf kwenye mizigo yetu, tukamkuta ameliwa na mbwa mwitu kama unavyoamini baba. Si unaamini mbwa mwitu? Kaliwa na mbwa mwitu. Halafu wakaenda na kanzu yake yenye damu ya urongo, damu ya kuzua. Sasa huu mfano wa kisa hichi inamaanisha hata maadui zako wanaenda kutokana na akili yako inavyoamini. Kama akili yako inaamini kanisa, basi hela zako zitamalizikizia kanisani. Yaani watakuaminisha kanisa, au wachawi wenyewe watakuaminisha katika kanisa mpaka ushindwe kufanya kazi, ushinde kanisani, Ukipata hela zote ziende kanisani ili uwe masikini. Na ni haramu kwa mfumo wa mental cycle kumwambia kitu tofauti na anachoamini mtu, hata kama ni kweli. Anachoamini mtu ukimthibitishia mnakuwa pamoja, lakini mtu kama anaamini hivi ukimwambia kingine hamwezi mkawa pamoja hata siku moja. Mental cycle. Mtu akija kitajiri tajiri, malizana naye kitajiri tajiri. Mtu akija kimaskini maskini, malizana naye kimaskini maskini. Mtu akija kijinga kijinga, kizalau zalau, malizana naye kijinga kijinga na kizalau zalau. Ndio mfumo wa maisha ulivyo. Watu wana take advantage kutokana na akili yako ilivyokaa. Akija mtu achukua na wewe maskini, nenda naye hivyo hivyo, mimi maskini maskini. Amini hivyo hivyo, usimwonyeshe mimi na hela, mimi maskini maskini maskini. Akija mtu achukua wewe ni tajiri, nenda naye kwa mimi ni tajiri, tajiri, tajiri. Hivyo hivyo ndio mfumo wa maisha unavyokwenda. Mfano mwingine mdogo, rafiki yangu, kulikuwa kuna shughuli ya kwenda kupeleka gari kwa fundi, gari ya kutembelea, gari dogo ili. Lilikuwa mlango unasumbua kufunga. Ni Noah, hii gari ni Noah. Sasa rafiki yangu akapeleka kwa fundi, akafika pale kwa fundi anamwambiaje fundi? Fundi, huu mlango naona inabidi mlango kibadilishe kitasa bwana. Badilisha loki yake bwana, mlango unasumbua. Na loki zinauzwa 75,000 ya Kitanzania. Na kurekebisha mlango, kama angerekebisha kwa akili yake fundi, kwa akili aliyojua yeye, isingezidi 15,000 20,000 ya Tanzania. Sasa fundi anaangalia akili yako wewe inawaza kununua roki. Anaweza asinunue roki, akakutengenezea mlango ukafunga, akasema nimebadilisha loki. Akili yako siku inawaza loki, ukatoa pesa za loki. Kwa hiyo ni kupoa. Juzi rafiki yangu niliona naye sehemu moja akasema, Alhabibi, nataka kupeleka simu yangu kwa fundi haiwaki. Nikasema acha nikusindikize, nikuoneshe fundi mzuri anayefaa. Kafika pale kwa fundi anasema, fundi, hii simu yangu naona bora ibadilishwe system charge, sijui sielewi. System charge ni 20,000, 30,000. Lakini fundi anaweza akarekebisha, akafutafuta zile pini za charge kwa shilingi 2,000, 3,000 na charge ikapeleka. Na simu ilikuwa haiwaki, umejuaje kama shida ni system charge? Kwa fundi unampa advantage ya kukupiga pesa anayotaka kwa sababu akili yako inawaza mambo makubwa. Wewe mwambie fundi, simu yangu nataka iwake ipone. Issue za system charge yeye ndo atakwambia kwamba inahitajika kubadilishwa au haihitajiki kubadilishwa. Kwa hiyo mental cycle watu wengi inawaumiza. Mfumo huu unatumika hata mahakamani, mental cycle, akili yako inaamini nini? Mfano mtu una kesi ya ubakaji, umebaka kwa bahati mbaya, Allah atustiri na atuhifadhi wote kwa kesi kama hizi. Unaulizwa, bwana wewe umebaka? Unasema hapana, mimi sijabaka. Umebaka? Hapana, mimi sijabaka. Sasa tunasema unaweza hakimu tu au na watu wengine wakakaa wakasema, lakini mtaka kuangalia wanawake saizi mbona kama hawavai nguo wanatembea uchi sana. Kwa sababu angalia kama dada yule pale alipovaa. Hivi kama ni mimi simtanipa kesi ya bure kweli jamaa, mtanizingizia hivi hivi. Mimi kama ni mimi siwezi kuvumilia. Eti ndugu yangu, na wewe utaropoka utasema, kabisa bwana, mwenyewe nashangaa kwa hali ilivyo kweli mimi wa kuhukumiwa kweli. Mimi si wa kuhukumiwa, wewe mwenyewe kaja pale kapita pale kavaa ovyo ovyo, na mimi ni binadamu nakishindwa kujizuia. Tayari ushajua kesi ile wewe uliifanya. Na hata kama ukuifanya unajua unasaidiwa, kumbe ndio unakandamizwa. Minal ladzina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.